Start.
Thank you very much, guys. My name is Kinyungu Misheke, aspiring member of parliament, Embakasi West. Nitatumia chama ya DCP. Firstly, I want to address the issue about Uhuru Muigai Kenyatta. Juzi ama ya in recent past, wakati wa hii NDC uliongea mengi, after that umekuwa supported na hii serikali ulituambia wewe huku tuletea, umetuambia hii serikali ulituambia, but unaongea na mdomo mmoja nusu, ingine tunaona mahali inaegemea. Uhuru Kenyatta, wewe umekuwa president na your silence ilikuwa ina build na ilikuwa inaleta respect. Hii kufungua mdomo, Mr. President, rule number 16 of the laws of power inasema use your absence to increase respect and honor. Wewe you are trying to infiltrate the systems ama kuinfiltrate the politics, unajieka mahali pabaya sana. Mr. President, ukiretire enda nyumbani, tukurespect huko. The only thing we need from Mr. Uhuru Kenyatta is guidance, not is guidance, leadership guidance only, lakini si mambo ya directions. Ukituambia mambo ya direction, kumbuka Mr. Kenyatta umekuwa president of Republic of Kenya for 10 good years. Na hii 10 years venye unatuambia ni venye ungefanya. Actually, you are adding no value in the politics of the nation of today. The only thing ni guidance only. One thing you need to understand, wakati ulitoka power hainanga kitu inaitwa vacuum. Wakati ulienda nyumbani, mahali ulikuwa umeshikilia, now we have Rigathi Gachagua. Power has no vacuum. Ukitoka ushatoka, na hiyo ukubali na uende nyumbani kabisa, na uende na hiyo. And I must repeat, use your absence to increase respect and honor. What you are doing now is to divide the Mount Kenya vote na to divide kura ambazo ni za Wakisii. Na Wakisii already wamesema wataki broad based, lakini wewe unataka kuwarudisha broad based. Mr. Kenyatta, Wakisii wamekuwa for the longest time hawana kingpin. Their kingpin ni Fred Matiang'i as per now. From Nyachae akufe ama from Nyachae atoke kwa siasa, au watu hawajai kuwa na watu wanatumia solid. Mwenye alikuwa na anaunganisha ni Raila Amolo Odinga. Na Wakisii wamesema hawataki mambo ya broad based, na hiyo wamekataa. So wakati unakuja kuleta Matiang'i aingie katika na mimi nasema wewe ni wa serikali kwa sababu last year ulienda pale Ichaweri 2 weeks after kuenda pale ukanegotiate viti tatu za CS, Kagwe, Lee Kinyanjui na William Kabogo ambaye ni mraguzi wa madawa za kulevya, mkora na tapeli. Huyu tunajua hatuna biashara Kabogo anasema na yeye. Lakini huyu jamaa kazi yake ni sarakasi na kudisrespect watu wa mlima. Mutahi Kagwe again, ulikuwa na reputation nzuri zaidi, lakini wakati umekuja kujitoza katika serikali ya William Samoei Ruto, hata usahau na mambo ya Mount Kenya na uende nyumbani. Huyu Lee Kinyanjui was the best governor Nakuru County. Na actually Nakuru resident they were ama walikuwa wanatafutia huyu jamaa kuja 2027 wamrudishe mahali amalizie ile kazi alikuwa ameanza. But kutisha kwa William Samoei Ruto ushajichafua na wewe uende nyumbani, kiti ya Nakuru usahau nayo na usahau nayo kabisa. So Mr. Uhuru Kenyatta, wewe sijui unakuja kudanganya Matiang'i nini mkiwa na Jeremiah Kioni. Na Kioni wewe ni mfadhuli na wacha ujinga mingi na kudanganya Fred Matiang'i. Fred Matiang'i tunataka kwa opposition, na hii United Opposition ndio ina field strong candidate. Na Matiang'i wacha kudanganywa na mtu. Hii kwa opposition hakuna kiongozi amesema nataka president, na hatujaamua sisi kama raia tunapea nani president. So Matiang'i, you are so much welcome in United Opposition. Tunaweza amua kukupea president ama deputy. That's all. Lakini ukidanganywa na akina Kioni na Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta alidanganya Raila Amolo Odinga in 2022. Na Uhuru Kenyatta as the president, as the commander in chief, alikuwa na nguvu ya kushika upanga na akatalia na hiyo power na ape Raila Amolo Odinga. Lakini yeye Uhuru Kenyatta alikuja akatuambia hata achia serikali yake mwizi. Na hii ni ishara kuwa Uhuru Kenyatta bado alitudanganya na anataka kuhadaa watu. Uhuru Kenyatta in 2012 tulikupea kiti ili wewe usiende ICC. In 2017 ukashinda Raila Amolo Odinga ukamwibia kura, na hizo kura bado ungeiba venye uliiba zako in 2017.
In 2022 ulituletea William Samoei Ruto. In 2027 unataka kucontemplate ama unataka kukua wewe ndio unatupea direction mwenye tunachagua. Hii mahali ulituacha Uhuru Kenyatta, tafadhali kwa heshima na taadhima kuu, wachana na sisi watu wa Mount Kenya. Sisi tushachoka na siasa yako na tunajua hii ni jambo. Na watu, wacha niwaambie watu hapa, mimi kuna venye nasikianga na mimi naona mbele kabisa. Uhuru Kenyatta na Raila na William Samoei Ruto wameamua wao wenyewe watashikilia hii siasa kwa sababu ya kesi ya ICC. Na wasidhani sisi ni wajinga. Ile time Raila, I mean William Samoei Ruto atakuwa kwa kiti, utasikia hiyo kesi ya ICC imeanza kuwatafuta. So these people, they must work formidably ama pamoja ili kesi waende wakisukuma mbele, na pia 2032 ama wanafikiria by 2032 wataleta mtu wao ili bado watetee. Uhuru Kenyatta, wacha tukuambie my friend, sisi watu wa mlima hatukuwa tunakupenda sana. Kumbuka in 2002 au kupata kitu hapa Mount Kenya. In 1997 ulikuja ukatafuta MP na wewe ni mtoto wa president na hukupata kura. So wachana na sisi, saa hii kiti yetu ama kingpin wa Mount Kenya ni Geoffrey Rigathi Gachagua, na hiyo ni ikuwe undisputed. Nimesikia pia kina Muchomba wakidanganya Williams nani Uhuru Kenyatta ati wewe ndiye king wa Mountain. Na wewe wa Muchomba, wacha ujinga mingi. 2022 wewe ulikuwa na support William Samoei Ruto. Kwa nini hiyo time hukusema hivyo? Kwa sababu ulikuwa unataka kiti. So niambie watu hapa na niambie for free ama niambie Uhuru Muigai Kenyatta, wewe ulikuwa unadhani sisi utatupanga, na kama unataka kupanga watu hapa Mount Kenya, labda uzae watu wako, sisi tushaondokea hapo. Na wewe unajua hii siasa ya kwetu Mount Kenya, sisi hatupangwi, sisi tunapanga viongozi. Na Rigathi Gachagua pia yeye akuja tupange, na pia yeye akishindwa tutaleta mtu mwingine. Hapa kwetu power ni transitional, na usikatalie hiyo mambo ya kingpin. Actually John Njoroge Michuki alikufanya vizuri sana pale Ihura Stadium, akakupea mantles za kuwa kingpin. Actually for now it is too late. Hizo mantles zinafaa zikuwe na Rigathi Gachagua kama our kingpin. So wacha mambo mingi ya kuhadaa watu na Matiang'i, ujue hao watu wanakuhadaa. Huyu Kioni alikuwa anadanganya Musalia Mudavadi ni kingpin, I mean ni deputy, lakini kwa polling station yake hakupea hata William, hakupea Musalia Mudavadi. So ni watu wanakudanganya. The same way Kioni alidanganya baba atapanda mlima. Hakuna mahali utapanda without Rigathi Gachagua for free. Nikimalizia, nataka niambie watu wetu, na mimi watu hata waniita mkabila aje, nilisema Nairobi governor lazima akuwe Mkikuyu. Hiyo nayo it is undisputed. Lazima watu wetu tujipange na hii mambo ya registration ya kura na tubadilishe kura. Kama wewe ni kura yako ni ya ushago na unafanyia kazi hapa Nairobi, make sure kura yako umeleta hapa Nairobi. Hapa ndio tunafanya kazi, hii ndio shamba yetu ya pili. Na lazima governor akuwe wa DCP, na huyo ni Bazenga James Gakuya. Huyu jamaa mwingine unajua, na nataka kuambia mtu ataona hii video apatie Rigathi Gachagua. Huyu mtu wako patron wa DCP, huyu ni mwizi wa KEMSA. In as much as tunaambia nani Babu Owino ni muuaji, huyu mtu ameua watu. Hizi dawa tulikuwa ameachiwa za KEMSA, afadhali ungeiba hata kitu ingine. Lakini wewe unakuja hapa unaiba pesa ya kansa, unaiba pesa ya TB, unaiba pesa ya ukimwi, unakula pesa ya T. My friend, this is very sad. Na hatuwezi weka Irungu Nyakera kama governor hapa. So Rigathi Gachagua, be warned. Na sasa hapa ndio tutatest wewe kama unasikiza ground kabisa. Huyu mtu wa kuiba mambo ya pesa ya KEMSA, my friend, wacha tukwambie sisi kama jamii ya Mkikuyu. Huyu jamaa last election alienda Murang'a County. Akadanganya watu na chama yake ilikuwa inaitwa Farmers Party. Tukamsikiza akituambia yeye ni mtoto wa single mother. Tukakaa na yeye chini, tukamhurumia atakuwa namba 2. Sasa amekuja amesahau alikuwa anatafuta kiti Murang'a County, akituambia yeye ni mzaliwa wa Murang'a County. Ameanza kupost hata birth certificate akituambia yeye ni mzaliwa wa Isiri in Kamukunji constituency. Bwana Nyakera, my friend, wewe afadhali uende nyumbani. Na mimi sijui hii kwa nini. Wewe Rigathi Gachagua, Bazenga alikushikilia wakati wa impeachment, wakati ulikuwa na windwa na watu akina hao watu walikuwa na kuimpeach au watu wa broad based. Bazenga alisimama na wewe na akaamua wewe hautaenda nyumbani. Aliorganize watu wakiwa na akina Mejja Donk. Hao ndio watu tunalipa na royalty. Na hii chama yetu ya DCP lazima tuangalie kitu inaitwa royalty. Mtu asikuja hapa kutuambia Ati just simply because ana support Rigathi Gachagua adhani ako na qualification yote ya kuingia. Lazima we verify you. Bazenga is third term MP. Ako na ile experience tunataka. Na huyu mtu amekuwa MP mara tatu hapa Nairobi. Amekuwa councillor two good terms. So in short, Bazenga is overqualified. 25 years of service, of public service, it is more than enough. So Rigathi Gachagua, kama unasikiza ground, tafadhali nisikize. Na Bazenga kama ataenda mahali, hiyo nayo si conditional, but you must consider these people. Sisi wa watu in Nairobi tunadharauliwa zaidi. Sakaja saa hii anaanza kupiga watu wetu wa biashara. Watu wetu wa biashara, biashara zetu hapa Nairobi County zimekuwa yani tunapigwa every now and then. Saa hii hata hii City Hall imekuwa ni chambers ya nini? Ya wizi, na sisi ndio wanabiashara kuu. So namalizia nikiambia Rigathi Gachagua hivi, my friend, make a point wewe mwenyewe ujikoroge na hii kiti ya governor hapa Nairobi. Tutachekelewa na tutachekelewa na watu wengine. So watu wetu tafadhali, make sure hii kura tunajaribu kutransfer hapa, make sure you transfer hizo kura zote. Na wenye wamekaribia hizi mamita zimetukaribia hapa Nairobi, make sure watu wa Githurai, kuanzia Githurai, Ruiru constituency, make sure kura zetu zinajazia hapa. Na mimi niambie watu hivi, hii mambo ya kuchezewa akili hapa, tuna field candidate, major candidate, na mtu mwingine anakuja hapa na kachama yake. In 2013 tulikuwa na Jim Nambaru. Akakuja akatuambia ni bilionea, anajua mambo ya maslahi ya mabilionea hapa Nairobi. Akagawanya kura ya Ferdinand Waititu. In 2017 tukaamua tushikie mtu anaitwa Mike Sonko. Lakini Peter Kenneth akakuja na kachama yake. 2027 hizo tuchama nasikia kidogo mnajaribu kuandaa watu na ni tu za watu wa mlima. Na watu wetu tupendane, tafadhali tafadhali tupendane. Hizi tuchama twingine hapa ni tukagawanya kura zetu. Na saa hii tuko very serious. Ya mwisho na ile ya muhimu zaidi ni hizi chama zinaitwa za MCAs. Watu wetu to make sure hii Nairobi sasa imekuwa kwa opposition for the last 12 years of devolution. To make sure in as much as tunataka governor tupe Bazenga MCAs wengi wa DCP. Na ingekuwa muhimu hizi constituency ambazo ziko dominant na watu wetu wa mlima to make sure every ward iko na mtu wa DCP. Na hii msiogope ati kuambiwa sisi ni wa kabila. Hii Nairobi ni share. Hii ni share. Na tusipojipanga, hata tukiweka Bazenga na tuweke sijui watu wengine, hatutakuwa mtu tumemsaidia, atakuwa impeached na watu waache mchezo. Mliona hii mambo ya impeachment ya Sakaja. Ma MCAs including hao watu wa ODM wanataka akuwe nyumbani. Lakini unaona mtu kama President William Samoei Ruto na huyu mjamaa wa opposition Raila Amolo Odinga wanakuja wanamtetea na anarudi kwa kiti. Wenye wanafinyika na hii mambo ni sisi, kwa sababu sisi ni watu wa biashara. So watu wetu, make sure umechukua kura 2027. Tupatane kwa watu kwa debe, tupee watu wetu wa mlima. Asanteni sana, may God bless.